Bwana, karibu sana mtazamaji. Leo nimekutana na DOMINICK SALAMBA tuweze kuzungumza naye story mbalimbali za kimichezo, na kubwa zaidi hapa Tanzania mambo mengi yanazidi kuendelea, timu zinaenda kwenye pre-season, lakini usajili ukiwa unaendelea. Lakini leo Mohamed Dewji amechafua hali ya hewa huko mitandaoni na tweet yake ambayo ameiweka majira ya mchana. Tumekutana na DOMINICK SALAMBA, tutaenda kusikia hayo mambo yote, tathmini yake yeye anazungumza nini na taarifa hii ya Mohamed Dewji yeye ameipata. Kaka, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, za kwako?
Salama, habari ya majukumu?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Bwana, kubwa zaidi leo mchana ni tweet ambayo ameweka Mohamed Dewji kuhusiana na uwekezaji wa Simba akisema ni miaka 6 sasa, lakini transformation bado haijakamilika, yeye anakaribia kukata tamaa. Kwanza kaka, hii tweet umeiona?
Binafsi nimepitia katika mitandao ya kijamii, of course kutokana na majukumu nimeweza kukutana nayo kweli, na mara ya kwanza nikafikiri kama sio yeye, nikajaribu kwenda kuthibitisha kwenye ukurasa wake rasmi, nikaona ni yeye, na of course kila mtu ana nafasi ya kuweza kutoa maoni, na yeye kama akiwa mdau mkubwa, mdau wa kwanza katika klabu ya Simba, utakuwa anafahamu ndio mwekezaji ambaye alikuwa amejitoa mwanga kuweza kuingia kwenye klabu ya Simba kwa kuchukua zile asilimia 49, huku nyingine zikienda kwa wanachama. Lakini kwa muda mrefu sasa tumeweza kuona mchakato ni kama vile umestuck. 6 years ni sio muda mdogo, ni muda ambao kama ni klabu ingekuwa ishamalisha mchakato, maana yake sasa ingekuwa iko mbali. Si mbali kwa maana tu ya matokeo kiwanjani, lakini kwa maana ya uwekezaji na kuwa na nguvu kubwa kiuchumi, kwa sababu lengo la kupata wawekezaji ni kutaka kutengeneza mazingira ya timu kuwa na uwezo, kujengea uwezo wa kuweza at least kuwa na uwezo wa kufiksi at least hata asilimia 30 au 50 ya bajeti ambayo anakuwa anaiandaa. Sasa kama timu itakuwa inaandaa bajeti kubwa let's say ya bilioni 20 24, alafu asilimia 80 au 90 yote yanategemeana na mwekezaji, maana yake bado timu inakuwa haijakomaa, timu inakuwa ina nguvu. Lazima timu ambayo ina hodhi asilimia 51 hata kwenye bajeti lazima iwe ina sehemu kubwa. Kama pengine labda una asilimia, kama una bilioni 24, basi nusu ya hizo pesa iwe imetokana na mapato ya klabu kutokana na vyanzo mbalimbali ambavyo kwa navyo, kama labda ni majengo ambayo watakuwa nayo, kama watakuwa wana bidhaa mbalimbali wanaziuza na vitu vingine ambavyo wanavyo. Kwa hiyo kwa miaka 6 ikiwa mchakato hujakamilika, si kwa yeye mwenyewe lakini pia hata kwa wanasimba sio kitu chenye afya, kwa maana kwamba timu imekuwa haisogei, iko pale pale. Sasa cha msingi cha kwanza kufikiria, kwa nini mchakato umechukua miaka 6? Hilo ndio swala la msingi la kujiuliza. Kwani kuna maeneo mangapi ambapo watu wameweza kufanya uwekezaji na kwa muda mfupi wakaweza kufanikiwa? Kwa hiyo utagundua kuna sehemu pana tatizo. Whether katika yale makubaliano ambayo yalikuwa yamefikiwa pengine hayaendani au hayamiti matakwa ya uwekezaji katika nchi yetu. Kwa hiyo pengine walikuwa wamepewa baadhi ya comments za kuweza kuzirekebisha. Kwa hiyo mimi nafikiri alikuwa swala la kutoka nalo kwenye media kama hivi na kuweza kulizungumza na pengine kuweza kuzua taharuki, lilikuwa ni swala la kufuata taratibu. Naamini kuna mamlaka ambazo zipo ambazo zinashughulikia michakato yote mabadiliko, whether iwe ni ya kwenye klabu hizi au katika maeneo mbalimbali, wapo kweli kwa ni kwenda na kuweza kujua sababu za msingi ambazo kama ni za kiutendaji ili uweze kuzitatua na mchakato uweze kwenda kwa haraka. Lakini kutoka kwenye mitandao, maana yake wote sisi tunakuwa tuna majibu, kwa sababu hatujui ni maeneo gani ambayo yamefanya mpaka leo hii waweze kukaa na bila kufikia katika kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia.
DOMINICK, watu wengi ni kama wanatia lawama kwa Mohamed Dewji kwamba hapakuwa na haja ya kutoa hiki kitu hadharani, alikuwa na uwezo kufata bodi ya wakurugenzi na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakajadili hiki kitu ambacho yeye amekizungumza.
Ni kweli nafikiri kama hata mimi ndio nipo kwenye mlengo wao, kwa sababu hiki ni swala ambalo la kiutendaji, ni swala ambalo linaanzia ndani. Maana kuna uongozi wa Simba kwa maana ya Simba Club, lakini kuna uongozi kwa maana ya huu ambao wake yeye kama mwekezaji, maana yake ana nafasi yake, lakini kuna rais wa Simba yuko pale Mr. Mangungu ambaye ana kamati zake, lakini pia kuna FCC nafikiri ambao ndio wanashughulikia masuala mazima haya ya michakato ya mabadiliko na katika hizi klabu. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa kuna haja ya kukua na mazungumzo ya ndani ya kuweza kuangalia wapi ambako panafanya paweze kukwama, kwa sababu siamini kama mamlaka za serikali au ambazo zimeteuliwa kushughulikia haya mambo zinaweza zikakwamisha kwa makusudi kwa katika mambo ambayo yanakwenda kuleta tija kwa Watanzania na maslahi ya taifa. Tumeweza kuona Mheshimiwa Rais amekuwa akisupport michezo, hata juzi katika ile ziara pale Ikulu ya klabu ya Yanga aweza kuzungumza, amekuwa akifuatilia mambo mbalimbali, Ndondo Cup na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kwa hiyo amekuwa ni mdau namba moja. Kwa hiyo sifikiri kwamba mamlaka ambazo yeye anaziongoza zinaweza zikakwamisha kwa makusudi. Kweli kwa ni swala la yeye kama mwekezaji ambaye ameingia katika mchakato ameweza kuanza nao na sasa amefikia miaka 6 na ameona kuna mazingira ambayo yanamkwamisha au yanamfanya ashindwe kutimiza yale ambayo alikuwa anatarajia, ulikuwa ni wakati sahihi wa kuweza kupata taratibu. Sisi kama wadau wa soka tunapenda Kupata taarifa iliyokamilika kwamba bwana, mchakato umekwama na sababu za msingi ni 1, 2, 3, 4, 5, au mchakato umefanikiwa kwa sababu ya hizi na hizi na hizi. Ndio jukumu letu. Lakini kwanza kutokea hizo lugha zenye taharuki, maanake unakwenda kuzoa taharuki si tu kwa wanachama wa Simba, lakini na wadau wote ambao wanapenda maendeleo ya soka katika nchi yetu.
DOMINICK SALAMBA, Mohamed Dewji amekuwa kama ni mtu mtambuka, mtu ambaye kwa namna moja au namna nyingine haeleweki. Wiki mbili nyuma aliweka tweet, wana Simba kaini kwa furaha, mambo yatakuwa mazuri msimu huu, ukionyesha ya kwamba watu wengi wakawa na imani anaenda kusimamia sasa swala la usajili kama hivi ambavyo mambo yanakwenda. Leo anaweka tweet ya kuonesha lawama. DOMINICK SALAMBA, una uzoefu mkubwa kwenye soka la Tanzania, unahisi kuna shida ndani ya Simba?
Kwanza nafikiri hizo ni message mbili tofauti. Kwa sababu ukiangalia alichokizungumzia leo hii, amezungumzia mchakato wa hiyo transformation kwa umechukua muda mrefu. Kwa hiyo hapo unapata picha kwamba kuna gharama kubwa ambazo yeye anazitumia ambazo ziko nje ya utaratibu wa kimchakato kufanya klabu iweze kwenda. Na hasa ukizingatia kwa siku za karibuni timu zetu zimeanza kuwa na nguvu ya kiuchumi. Tunaweza kuona hata sajili ambazo Simba wanazifanya, Yanga wanafanya na Azam wanafanya. Ni wakati ambao timu zinatumia pesa nyingi ili kuweza kujitangaza na kuwa na nguvu kubwa ya mafanikio katika soka. Kwa hiyo lazima uweze kutumia hizo pesa. Sasa kama katika miaka yote sita mchakato haujakamilika, maswali mengi yanaibuka kwamba je, hata utaratibu ambao unatumika kuweza kupata wachezaji, maanake yeye anakuwa anahusika nao katika mazingira ambayo pengine sio rasmi, katika mazingira ambayo hayaendani na matakwa nini ya kimkataba. Kama imefika hatua pengine anahisi kwamba amekuwa akitumia zaidi pesa yake kuliko kile ambacho pengine walikuwa wamekubaliana, na ndio maana alikuwa anatamani kuona mchakato huu ukifikia mwisho ili sasa ule mgawanyiko wa majukumu lakini na namna ya uendeshaji uweze kuwa clear. Kwa hiyo nafikiri yeye bado ni mwanachama wa Simba, hata kama ikitokea kwa mfano sio kafika hatua mchakato ukakwama akashindwa kuendelea, bado yeye ni Simba. Kama aliweza kuisupport Simba hata kabla hajaingia kwenye hii system ya uwekezaji, alikuwa mfadhili, ni mwana Simba, kwa hiyo ana wajibu, ana haki ya kuweza kusupport. Lakini hiki alichokizungumza ni yeye kuona kwamba kuna mazingira ambayo yanamwekea mazingira ugumu ya kushindwa kufanya yale ambayo pengine alikuwa anatarajia katika mchakato mzima wa uwekezaji, kufanya awe mwekezaji ambaye atakuwa anaisaidia Simba, lakini pia na yeye anapata faida, kwa sababu hakuna ambaye anaingia kwenye hizi timu ukafikiria atapata hasara tu. No, anaingia anajua kuna biashara. Ndio maana kwa nini iwe ni Simba na Yanga, kwa nini isiwe Ndanda, isiwe Lipuli? Kwa sababu hizi ni timu ambazo zina nguvu kubwa ya mashabiki, zinapendwa na ni brandi ambazo unaweza kuzitumia kuweza kutengeneza biashara na ukaweza kuuza ukapata faida na ukaweza kusaidia klabu katika kuweza kujiendesha pia.
Katikati ya kilele cha furaha, wana Simba wakiwa wanafurahia kushushwa kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia Fondoo anaibuka Mohamed Dewji analeta taharuki, athari zake. Nyakati hizi Simba inaenda pre-season, nyakati ambazo mashabiki, viongozi wote wanazungumza lugha moja, athari zake kiufundi zinaweza zikatokea athari gani?
Nafikiri kama ni athari basi labda ni kwa mashabiki tu, pengine wanaweza kawa wana hofu kuona kwamba pengine amefikia hatua hawezi tena kusupport. Kama nilivyozungumza, timu zetu zenyewe kama zenyewe hazina nguvu ya kuweza kujiendesha, bado hazijafikia kuwa na zile maso za kuweza kupambana katika kulipa mishahara, gharama zote. Ni lazima tunategemea hawa watu ambao wamekuwa wakisupport kama wakina Mo kuweza kupush. Kwa hiyo mtu kama huyu anapokuwa anakosa kuwa na furaha, anapokuwa ana mashaka mashaka, maana yake mashabiki wanaweza kuwa na hofu kwamba pengine hali ya kiuchumi inaweza kwenda kuwa sio katika hali nzuri, na hasa katika kipindi hiki ambacho kila timu inajaribu kupambana ili kuweza kupushi kwenda kukaa katika top. Kwa hiyo nafikiri ni hiyo, lakini kwa maana ya wachezaji, ile ni taasisi ambayo tayari wamesaini mikataba, taratibu zote ziko sawa, na yeye sio mzungumzaji wa klabu, yupo rais wa klabu, yuko nadhani Troyageni ambaye nafikiri ni mwenyekiti wa bodi kama sijakosea, ambaye anaongoza. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao wapo kwenye klabu ambao wanaweza kuendesha, lakini yeye kama mdau mkubwa akiwa ni sehemu ya uwekezaji ameona atoe hayo, na hili inakwenda kutoa alert, na pengine labda ameweza kuibua mjadala ili kuweza kuona sasa watu waweze kuanza kuhoji, kwa sababu pengine amezungumza ili watu waweze kuona kitu gani ambacho mpaka saizi kipo, na pengine kupitia watu na sisi wadau tumeweza kuzungumza, basi pengine serikali inaweza katoka au ile mamlaka ikaweza kutoka na kuweza kuclarify kwamba kwa nini mchakato umeweza kuchelewa. Kwa hiyo hizo zote ni namna ambazo anaweza kama amezitumia kuhakikisha kwamba jambo lake linasikika na anapata nguvu ya masi ili kuweza kuanza kuhoji katika kuhoji ili majibu yakapate kupatikana kutokana na hiki ambacho yeye amekwenda kukianzisha.
Shukrani sana DOMINICK SALAMBA. Sasa tuende tukazita.